Kupatia ili uweze kufaulu. Hata mimi pia nilikuwa mwanafunzi wakati fulani niko chuo, hauwezi ukasoma karibia na mitihani. Nilipokuwa nasoma ilikuwa ikibaki wiki mbili, wiki tatu kabla mtihani, sisomi chochote. Ninakaa natulia, naanza kuvuta taswira, naanza kujiuliza maswali na najijibu kile ambacho nilikisoma ili akili yangu iweze kukaa vizuri na kuseti. Nazungumza na wanafunzi wengine wameshamaliza awamu yao, wale wa darasa la 7. Kwa hiyo napozungumza haya nataka niwatie moyo kitu kimoja: nenda kafanye inavyotakiwa. Na pia niwakumbushe, umeshindwa kufikia goli ambalo mtunzi wa mtihani alishindwa kukufikisha, haujafeli maisha. Na sio kwamba una akili, una akili, ila maarifa yaliyokuwa yanaingizwa kwenye akili yako yaligoma. Hivyo umeelewa vizuri? Yaani aliyefeli mtihani, kuna maarifa yale ya wale watu waliotunga biolojia, waliotunga hisabati, waliotunga nini. Koma ni sawasawa na kirusi kimeingia, mwili unakataa hiki ni kirusi, yanaingia hiki ni kirusi. Sio kwamba huna akili. Nyewe wazazi mnaoita watoto wenu hawana akili, nyewe ndio hamna akili. Maana huwezi ukazaa mtoto hana akili na wewe mzazi bado unaendelea kuwepo pale. Maana singekuwa kuelewana na akili yake. Elewa vizuri. Hiyo mbona ukimpa jembe analima na kuna wachoraji wazuri sana na wanaishi kwa ajili ya uchoraji. Hii sehemu tuliyosimama hapa kuna wataalamu walikaa wakabuni vizuri na michoro wakaweka kabisa na uwiano sawia, akaweka na akafuata kile kilichokuwa kinatakiwa. Huyo mtoto ana akili. Maisha ndio anakuonyesha una akili na wewe hauna nini. Kwa hiyo siwatii moyo mfe. Utakaporudi mtaani baada ya we binti, kuna vijana watakuwa nakwambia umenona. Nikwambie kitu, anayekufanya unanona ni baba yako na mama yako, tena ni muuni tena na bu hivi kwani mimi ni mzuri? Unaenda kwenye kioo kujihakikisha hivi kwani mimi ni mzuri? Ili wewe ujijue kama ni mzuri wewe, hadi uambie kwamba ni mzuri ndio ujiamini kwamba ni mzuri. Sikiliza, uzuri wako ni pale utakapokuwa na akili unazozitumia vizuri kufanya vitu vinavyoinufaisha jamii, sio kuja kutuvurugia mtaa. Vaa vizuri, onekana vizuri, jiheshimu. Wewe ni mtu mzima, umemaliza shule, nenda kafanye wajibu wako, nenda katafute maisha. Hicho kipindi sio cha kukaa unafunga mtaa. Tunakusikia huko mtaa wa 7, mtaa wa 8, kazi za nyumbani ufanye huko busy ni kuzunguka tu na kisketi chako utafika. Wewe koma, mwangalie uso. Yaani vitakuwa vinawasumbua nyinyi wazazi, mjiandae. Mimi nawaambieni ukweli, mjiandae. Na kuna kivana kingine kimevaa hapa suruali kinatangaza ushoga. Suruali iko hapa kione. Bwana Mike naye amekataa kuongea. Ni hapa ni utangazaji wa ushoga. Kwani wewe kiuno kimehamia hapa chini? Mungu ni mpuuzi kuweka kiuno hapa. Unavalia suruali hapa chini unatafuta nini? Kwa unatuonyeshea makalio yako yanatumika kukaa, unatuonyeshea, unatutangazia nini sasa? Kwamba tukufuate nyuma nyuma? Vaa suruali kwenye kiuno. Onyesha tabia nzuri, acha kuzunguka kwa, yani wewe ukiwa unazunguka zunguka bila kazi hauna tofauti na shetani. Maana ndio wana zura zura huku na kule, hana mpango, yani hana kazi maalum, yeye liwao na liwe. Hauna ratiba. Twende huko, wapi unaenda? Fani, huko nyuma tu. Yaani mtu akitembea vinaenda huko nyuma. Kuna mwingine, sikiliza, huko hamna dili, kuna dili huko. Tunaendaje? Twende. Mwisho unakuwa mjusi. Unafahamu wale mijusi wale wekundu wanaokaa kwenye nani, kwenye mawe? Mnaohitaji wale. Lugha ita kwa lugha yako. Wale anayepiga piga vikichwa hivi afa na cheki. Utakuwa kama huyu. Hana ramani. Hana dira. Unaporudi nenda kafanye kazi za mikono, uingize kipato. Nenda kashughulisha akili yako, wewe una akili. Masomo yamesitishwa kwa wakati huu, hiki kipindi ni kirefu hadi matokeo yatoke.
Hadi uje ujiandae kwenda mwakani ndio ujiunge. Miezi yote unaifanyia nini? Umekaa tu nyumbani unakula ugali wa kengele wa nyumbani pale. Kengele kigongo umeshaivisha, umechangia nini kwenye kuivisha wewe? Ona hii. Na mimi naombeni wazazi mpunguze kwa hapa hela ambazo hazina kazi za nguvu zilizofanyika. Yaani unakuja tu anakuomba naomba hela nene kanunue kiatu. Nimeona leo kuna sampuli ya viatu leo kiko hapa. Mtu anatembea kama ananing'inia, yaani mraba mrefu. Hapo mzazi nao umetoa hela. Dude liko hapa. Sasa wewe ndio ukatafuta hela kununua hicho kiatu. Unaporudi uraiani, huko kuna mtihani unaitwa maisha. Darasa na mwalimu wake ni dunia. Ndio atakaye kufundisha namna ya kuishi na watu. Nenda kawe raia bora. Nenda kawe mfano wa kuigwa. Kaonyesha tabia nzuri na maadili mazuri. Usiende huko ukaanza kutuvurugia tena mtaa tena. Kesi za wizi humo. Magengi yanayokaa usiku humo. Unapokalia pale ni kucheza karata, kucheza draft, naingia kingi. Wenzako wameingia kingi, wametafuta hela. Wewe umeingia kingi draft. Hivi kweli hizo ni akili timamu kweli? Eti karata nipe mavi. Mavi. Hivi hivi hey. Yaani yote ni ya kualamba makofi. Yaani baba ukivuta dude la hivyo, zibua kofi la hapa hii. Adondokee kwenye mavi huko. Afu anakuja nyumbani anadai ugali. Ila baba siku hizi mmekuwa ajabu. Hongereni kwa hiyo ajabu yenu mlionayo. Toa na maneno. Ninachowasihi wahitimu wenzangu, mwende mkaonyeshe tabia njema. Mwende mkaonyeshe tabia njema huko mnakoenda. Naomba niwaelekeze katika fungu hili katika sura ya Yeremia 9. Yeremia 9 mstari wa 23 na 24. Hii neno ikatusaidie sana kwa wazazi na pia kwa wahitimu na wale ambao wanabaki shule na wote sisi ambao ni walezi. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye, mstari 24, na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Ukihisi kwamba una hekima sana, usijisifu kwa ajili ya hizo hekima ulizonazo. Ukihisi kwamba unazo akili sana, una utajiri sana, usijisifu kwa ajili ya hilo. Jisifu kwa sababu unamjua Bwana. Mwanao anapofaulu, atakapopata daraja la kwanza zuri la juu kabisa, usitembee sasa mtaani wewe umetunisha tumbo unasema nina kichwa pale nyumbani. Sikiliza, unaandaa maadui wengi. Nyamaza kimya, rudi katika maombi, mwambie Mungu nakushukuru. Peleka sadaka ya kumshukuru Mungu. Usijisifu kwa sababu watoto wako wote wanamaliza vizuri, wa wengine hawajamaliza vizuri bado. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Usijisifu kwamba watoto wako wote wamefanikiwa. Hapana. Ni Mungu. Ni Mungu ndo amewawezesha wakafikia katika hatua hiyo. Sio nguvu zao, sio akili, wala sio maarifa na utaalamu waliona. Hapana, ni Mungu aliingilia kati. Na huenda kuna watu hapa wanatembelea katika baraka zile ambazo kuna wazazi hapo nyuma na kule nyuma walisema wabarikiwe kizazi changu na kizazi changu kibarikiwe. Yaani wewe unakula baraka za yule mzee aliyesema wabarikiwe kizazi changu. Na huenda kuna watu hapa tunatembea katika baraka hizo hizo ambazo zilitamkwa kwamba hata kizazi changu cha tatu na cha nne na cha tano na cha ngapi wakabarikiwe, kwa sababu mimi hapa Ninatamani wabarikiwe. Na huenda yule mzee kuna mahali fulani alitoa sadaka kumshukuru Mungu, akasema, Baba, sadaka ninayoileta hii mikononi mwako ikafungue mibaraka kwa watoto wangu na uzao wao wote wakabarikiwe. Na ndio maana wanabarikiwa. Kumbe kuna mtu mmoja alitamka alipokuwa anapeleka sadaka kumshukuru Mungu. Kwa wewe hapo mzazi, ni si kitu kimoja. Kuanzia sasa nenda nyumbani katafakari, sema ninatamani kumtolea Bwana sadaka kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu ambaye anaenda kufanya mtihani wa kidato cha 4. Peleka sadaka kumshukuru Mungu. Akimaliza salamu ambie nakushukuru. Maana kuna wengine walipokuwa katika hatua ya mwisho, mtihani ni kesho, leo binti akafa. Na kitu naambieni ukweli, huyo mzee alilia, binti yake mtihani ni kesho, leo. Na sio kwamba alikuwa hana akili, alikuwa nazo vizuri, ila amekufa leo, kesho. We ni nani wa kwenda hadi kwenye chumba cha mtihani unamaliza salama na unarudi salama? Mwambie Mungu nakushukuru sana. Hata kama bado hajaanza mtihani, mwambie Baba ninakushukuru, sadaka hii pokea, ikafungue baraka kwa mwanangu. Taja jina lake. Nawe pia binti hapa, nawe kijana uliyeko hapa, mwambie Mungu nakushukuru sana, hata kama bado sijaingia kwenye chumba cha mtihani, nina hiki ambacho umenipatia, ninakushukuru, ninaomba ukanibariki katika mambo ambayo ninaenda kuyafanya, ikiwemo na mtihani. Yatamke, yanaambatana na hiyo sadaka. Usiende tu kichwa kichwa, nitafanya vile vile, nitafanya, unajisifia. Sikiliza, mkawe raia bora, mkawe na hofu ya Mungu ndani yenu. Yaani Bwana awajaze kwa wingi baraka zake, mkawe na hofu na yeye, sio hofu ya mzazi. Kuna wakati mzazi atakuacha, utakuwa na mzazi mmoja anaitwa Mungu, ambaye yeye anaona kila mahali. Usimdanganye yeye. Ni mara mia na mara elfu kamdanganya baba yako na mama yako kuliko kumdanganya Mungu, maana Mungu hadanganywi. Tuombe.